Mjini Goma nchini Kongo. Moja kwa moja tuelekee Mbeya ambapo waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Iganzo, jiji la Mbeya wamekumbushwa kusoma maandiko matakatifu na kuyaelewa ili kuwaelimisha watu juu ya imani za wafu na umizimu. Kutoka Mbeya, mwanahabari wetu Baraka George ana undani wa taarifa hiyo.
Naitwa Edwin Sylvester Siame, mchungaji wa mtaa wa Iganzo. Tunalo kambi ambalo hakika tunaendelea nalo ambalo limeanza tarehe 1 na tunamaliza tarehe 8. Kimsingi tumekuwa na makambi mazuri. Kwa upande wa mahudhurio, ninashukuru kwamba tunao makanisa matatu naunda mtaa huu, watu wamehudhuria na tunamshukuru Bwana. Na tumekuwa na aina mbalimbali ya mafundisho. Tunayo mafundisho makuu ambayo mwaka huu tunajifunza msingi unaozungumzia hali ya wafu, na kimsingi ni kwamba mafundisho haya yameendelea kupokelewa kwa uzuri kabisa kwa namna ya pekee. Kama tujuavyo, swala hili la hali ya wafu limekuwa likisumbua watu wengi kweli kweli. Kumekuwa na imani tofauti tofauti na imekuwa ni changamoto sana kwa washiriki wetu, hasa pale anapokumbwa na msiba. Kumekuwa na tamaduni mbalimbali ambazo zinaambatana na tamaduni za kipagani, lakini tunashukuru kwamba kanisa limeona kwa namna pekee sana kwamba washiriki waweze kukumbushwa mambo muhimu kuhusu imani. Kwa hiyo katika swala hili tunashukuru wachungaji ambao ni wageni wetu wa kambi hili, wameendelea kulifundisha na watu wameendelea kubarikiwa kwa uzuri kabisa juu ya hali ya mtu akifa.
Niombe washiriki na waumini wote wa kanisa letu la Waadventista Sabato na wengine wote ambao wameendelea kutusikiliza na kufuatilia makambi haya, waamini ya kwamba kifo kipo kabisa, ni hakika, na mtu akifa amekufa kabisa. Hakuna miujiza ambayo inaweza ikafanyika leo ya kuwafufua watu kama wanavyoamini manabii wa uongo. Wamekuwa wakiwafanyia maigizo, wanawafufua misukule, wanawaleta katika ndoto zao, wanawadanganya kwamba mtu amekufa, wamemfufua tena. Lakini kwa mujibu wa Biblia, Biblia imeendelea kusema ya kwamba mtu akifa amekufa kabisa. Na hii waendelee kuamini ya kwamba wakati wa mwisho huu miujiza inayohusu wafu itaendelea kuwa mingi, kwa sababu watu wamekuwa wakihofu juu ya kifo. Lakini wale ambao tunamwamini Kristo, tunaamini ya kwamba Yesu atakapokuja tena, ndugu zetu waliokufa tutafufuliwa pamoja nao.
Sasa hivi huku mtaani kuna miujiza mingi inatokea. Manabii wa uongo wanafanya miujiza ambayo si ya kweli. Sasa kwa mfano, wanasisitiza kwamba wana uwezo wa kumfufua mtu, wakati Biblia inasema mtu akifa amekufa, hana ijara tena. Huyu mtu anamsubiri Yesu Kristo anapokuja mara ya pili. Lakini wahutubu wanasisitiza kwamba tuamini ya kwamba mtu akifa amekufa. Hata hii habari ya misukule ambayo inaendelea leo duniani kwamba eti mtu amekufa mara amechukuliwa kwenda sehemu fulani, huo ni uongo. Huyo ni shetani ambaye anataka kuwaaminisha watu ya kwamba mtu akifa hafi, isipokuwa anakwenda kukaa sehemu fulani.
Na si mmoja, na marafiki zangu kama wawili hivi pia walikuwa na imani juu ya umizimu, lakini nimeweza kuwafundisha kufungua madarasa. Mimi kama kijana nimeweza kufungua madarasa pamoja nao, nimejifunza pamoja nao na nimewaelekeza kwa namna ya vifungu mbalimbali ambavyo vipo ndani ya Biblia na kwa maelezo mbalimbali ya vitabu mbalimbali vya Ellen G. White, na hivyo wameweza kujua ukweli na kuamini kwamba wafu hawajui neno lolote lile na hakuna imani juu ya mizimu. Hatupaswi kuamini juu ya wale watu ambao wamelala mauti kwa kuweka tumaini kwamba wanaweza kutusikia ibada zetu, kwamba tukienda kule ambako wamezikwa tukifanya ibada pamoja nao wanaweza kusikia. Lakini mpaka sasa wameweza kupata habari hizo, nimewafundisha vizuri na namshukuru Mungu, watu hawa wameweza kubarikiwa na sasa wanaamini kwamba katika umizimu kuna mizimu haipaswi au hatupaswi kuweza kuiamini tena.
Unajua tunaishi katika mila mbalimbali na tamaduni mbalimbali. Sisi wengi wametokea huko, lakini nimeamini mafundisho yaliyofundishwa leo Yamemfanya kila mtu aamini kwamba mtu akifa amekufa, hakuna kinachoendelea baada ya kifo.
Kutoka katika makambi ya mtaa wa Iganzo hapa katika jiji la Mbeya, mimi ni Baraka George, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo.